Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Nilisahau kukuambia kama utamkuta mgeni hapa.
Sikumbuki kama tulizungumza kuwa nitakuwa hapa au nimesahau.
Nahisi kwa kweli hatukuzungumza kuhusu hivyo. Lakini hamna shida. Karibu. Shubi. Tutaongea basi, wewe unaweza kuondoka. Nitakupigia simu au ukiwa na shida yote utakuja hapa nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
RK, unawezaje kumwambia aondoke kama hivyo? Kwani mlikuwa mshamaliza mazungumzo yenu?
Tutaongea tu siku nyingine. Unajua huyu ni mpenzi wa rafiki yangu. Kwa hiyo huwa analeta kesi zao hapa na kuja kuzisolve. Hata leo penyewe ulivyomuona hivi alileta kesi. Na afu nilikuwa najaribu kuisolve hapo.
Basi tusizungumzie mahusiano ya watu. Chumba chako kizuri
Umekipenda eh?
sana. Hapa unaweza ukaleta hata marafiki zako. Hapa boy yani.
Ya kweli. Asante. Huwa wanakuja kuja lakini. Wanakuja kuja marafiki zangu wale tu. Ya.
RK, naomba uachane na wasichana wako wote. Unahitaji tuishi pamoja. Si tumeshajipata sasa.
Okay.
Helen, unajua yani leo usiponipa jibu langu la kukuoa, yani kikweli utakuwa umenikosea sana Helen. Kabisa.
Gwanda, mimi mwenyewe nahitaji sana kuolewa na wewe, lakini nilikuwa naomba unipe muda kidogo, maana kuna kitu nataka nifanye.
Kitu gani Helen? Kitu gani?
Kuna mahusiano nilikuwa nayo mwanzo, kwa hiyo nilikuwa nahitaji niyafanyie kazi kwanza.
Mahusiano? Mahusiano gani Helen? Tulikubaliana kwamba hakuna haja kuangalia nyuma, tuangalie mbele kwa mbele, si ndio hivyo? Sasa mahusiano ya nini tena sasa hizi? Eh? Okay, kama ulishaachana na hao watu, Unarudi nyuma kutafuta nini?
Ninachokitafuta utakiona tu, kitaonekana kwenye media zote, kuanzia hapa Bongo mpaka nje ya nchi.
Media tena. Mbona unaanza kunitisha Helen?
Wewe hata usiogope, ila nyinyi wanaume wa chat GPT bila kwenda na nyinyi sawa, hatuwezi kuelewana.
Ndio umeleta hizi pesa ili niwe mjomba wako, si? Hmm? Hizi pesa hazitoshi. Hmm? Umenielewa? Hizi pesa hazitoshi.
Lakini hiyo ndo ninayoweza kuipata na kukupa. Kwa nini usinisaidie tu? Maana ni jambo la siku mbili tatu. Baada ya hapo nina uwezo wa kusema hata umesafiri.
Unajua mimi ninachokitaka? Kuvaa udugu wa mtu sio mchezo ujue. Eh? Sasa kwa zingine hizi unaweza ukaingia afu ukapata laana na ukapata mikosi. Umenielewa?
Hapana, sisi hatuko hivyo. Hatuna ushirikina kabisa kwenye ukoo wetu.
Kwani nyinyi mnakubali? Nyinyi hamkubali, hata mkiambiwa hamkubali. Mnakataa kata kata. Nyinyi ndio mnaovunja nazi njia panda. Eh? Na nyinyi ndio mnavaa ilizi mchana kweupe. Eh? Na mnajikogesha na maji pale. Eh. Au sio?
Sawa, basi naomba unipunguzie. Tufanye kazi.
Okay, tusizungushane sana. Eh? Mimi nitaangalia zile hela ulizoleta, mimi nitachukua, sawa? Alafu nitaangalia kiasi gani kimepungua, eh? Zingine tutamalizana kikubwa tu.
Jamani.
Au vipi? Eh? Unaonaje? Eh?
Katumbo. Njoo bwana, nataka kuongea na mshikaji ndani kule mara moja.
Gwanta.
Kwambie.
Guantanamo.
Kijana wangu.
Namalizia kufunga geti pale mara moja. Afadhali imetokea. Na shida kinyama mwanangu.
Una shida gani? Wewe niambie, hujalipwa mshahara labda au vipi? Niambie nijue namna gani kusaidia kwa jamaa ndani.
Au basi. Basi.
Katumbo, kuwa muwazi kama kuna tatizo lolote.
Wewe si unaenda kumcheki Bigi? Nenda kamcheki hapo.
Basi sawa. Tutaongea nikitoka basi.
Barida mwanangu. Guantanamo.
Namo bei.
Alikaje?
Vipi huko mume wangu, kikao kimeendaje?
Ah, kusema kweli kikao kimeenda vizuri sana. Make tumepiga piga maneno mle, piga piga maneno mle mpaka tukapata mwafaka.
Alafu mume wangu yule dada kama ni mzuri sana. Na wewe ninavyokujua wewe, kuwa makini sana.
Mke wangu bwana, acha hayo mambo hayo mimi. Eh? Yaani anakushinda wewe kwa uzuri yule? Eh? Anakushinda kwa uzuri? Eh? Jamani, mke wangu. Eh? Alafu uangalie mimi nimekuoa wewe, nimekuweka ndani. Yule yuko wapi? Eh?
Si unajua tena, kinga ni bora kuliko tiba. Na kingine mume wangu, humu ndani nimefunga CCTV kamera.
Hmm?
Mwanangu Bigi. Ah, mwanangu mademo sasa hivi jao kinoma mzee mwenzangu. Noma mzee mwenzangu, sio kukalia karibu yani.
Kwa nini? Ukisikia hivi ujue kushapigwa tukio.
Hamna mwanangu Bigi, hakuna tukio wala nini. Unajua juzi kati ile katika mishemishe zangu kakutana na manzi mmoja mkali kinoma. Sasa kasema manzi ngoja nimpige mistari. Kama atakaa sawa kwenye njia, basi nibebe nimtupe home, eh? Nipeleke mshedede. Oya mwanangu wewe, udemu huku na ukatwa bonge moja la beto. Inabanga shangaa, udemu vipi huyu?
Umetoa bisu?
Oya bro, bonge la bisu mzee mwenzangu.
Hilo bisu amekutolea wewe, hata kudhuru au shida nini hasa?
Oya, mwenyewe nashindwa kuelewa yani. Sasa mwisho wa siku jana ananiambiaje? Nilipe changu kabisa ndio nitongoze. Umeona kivumbi hicho? Sasa nikawaza hili bisu la nini mzee mwenzangu, bisu la nini?
Bana bacha masiara bwana.
Acha Mungu tena brother. Bigi, mademo wamevurugwa sasa hivi. Mademo wote unaona, yani kama vile watu wanakula ugoro. Yaani wamepagawa Dar es Salaam hii rafiki yangu.
Haukuniambia uko unaenda wapi? Au siku hizi umeajiriwa?
Nilienda kwa yule mtu ambaye anatakiwa kuwa mjomba wangu.
Sasa ulienda kuongea naye nini? Mimi nilijua hili jambo tayari umeshaachana nalo.
Siwezi kuyaacha. Nahitaji mtu awe kama ndugu yangu. Na nimeshampata, nimekubaliana naye, atakuwa kama mjomba wangu. Vipi, nimekukera?
Hivi ni kwa nini unaonekana unalifurahia sana hili swala la wewe kuolewa?
Sijaelewa. Kwani wewe hutaki? Au unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, kwa nini unaonekana unalifurahia sana wewe swala la kuolewa?
Katumbo tele. Weka tumbo.
Kumbe Gwanda.
Niambie ulikuwa unasemaje?
Sijui hata nikwambie nini, lakini ndugu yako na hali mbaya. Yaani hapa nilipo kwa ndani mwili unatetemeka.
Yaani unaumwa au una shida gani?
Ah. Bora ningekuwa naumwa panado zimo ndani humo.
Tatizo ni nini?
Ukisikia uko nje au ukimuona msichana yoyote hivi wanaita pisikali, ana mshepu, anatafuta ajira, mlete hapa ndani.
Katumbo, nimekuelewa. Katumbo, wewe una upwilu ndo nakusumbua.
Sasa usiongee kwa sauti, wamo ndani unasikia.
Hebu ngoja nikuulize swali moja basi. Kwani hapa ndani hakuna mfanyakazi yoyote wa kike?
Alikuwepo, lakini ndio hivyo akapanda daraja sasa hivi eti yeye ndo meneja.
Meneja. Yaani una maana gani kusema kwamba ni meneja sasa hivi?
Ah, karagabao. Nenda bana, utaniharibia kazi.
Basi sawa, tutazungumza nikija tena raundi nyingine.
Hakikisha napata pakupozea.
Huenda hujanielewa vizuri. Mi yule jamaa nipo naye kwa ajili ya pesa tu. Simpendi hata kidogo.
Nitaaminije wakati wewe unashinda kule na unalala naye?
Babe, niamini, ningekuwa nampenda nisingekuwa na wewe hapa sasa hivi. Ni kweli nalala huko, lakini kitumbua changu hagusi.
Michezo hiyo. Yaani ulale naye usiku mzima alafu hata asikusogelee. Labda kama unalala kwenye friji.
Alakei, huyu ni nani? Alakei, naongea na wewe. Huyu ni nani? Alakei, huyu ni nani? Na amefuata nini humu ndani?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?